Karibu mpendwa wangu msikilizaji katika kipindi tena chetu kingine cha mwendelezo wa kipindi chetu kilichopita, sehemu ya pili, dawa 10 ambazo mama mjamzito hatakiwi kutumia. Dawa hizo ni kama zifuatazo: Metronidazole au Flagyl. Hii dawa ipo kwenye kundi la antiprotozoa, lakini pia hushambulia bakteria. Dawa hii hutumika mara nyingi kuua minyoo ya amoeba na kutibu magonjwa ya mfuko wa uzazi wa mwanamke, na ikitumika miezi 3 ya kwanza ya ujauzito huingilia mfumo wa utengenezaji wa viungo vya mtoto. Dawa nyingine ni Misoprostol. Hii ni dawa ambayo iko kwenye kikundi maarufu cha prostaglandin. Hutumika sana kuongeza njia ya mlango wa uzazi kipindi cha kujifungua, na pia hutumika kutibu madonda ya tumboni, yani vidonda vya tumbo. Hivyo basi, matumizi ya dawa hii kipindi cha ujauzito yana madhara makubwa mno, ikiwemo kutoa mimba kabisa. Dawa nyingine ni aspirin. Hii ni dawa ya maumivu ambayo humezwa mara kwa mara na kupatikana kirahisi tu, lakini dawa hii ina uwezo wa kusafisha kuvuja au kusababisha kuvuja kwa damu nyingi sana, hasa kwa mama mjamzito akipata matatizo fulani ya uzazi kama vile placenta previa. Hivyo basi, sio vizuri kutumia kipindi cha ujauzito. Dawa nyingine ni Furosemide. Hii ni dawa ambayo inatumika kwenye kikundi cha diuretic. Mara nyingi hutumika kushusha ongezeko la maji nje ya mfumo husika wa damu, yani odema, na kutibu presha kubwa ya damu. Sio dawa nzuri kwa kina mama wajawazito, kwani wajawazito huwa na presha ya chini kidogo, hivyo huweza kuishusha chini kabisa. Hivyo basi, kama una tatizo lolote ambalo linakulazimu kumeza dawa, kabla ya kumeza dawa, tafadhali omba ushauri kutoka kwa daktari. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kama una swali lingine, weka comment yako hapo chini, basi nitakujibu. Asante sana, nikutakie siku njema. Bye. Karibu.